Fia sana kwa jambo la sheria.
Busara, wanatumia busara.
Mwisho wa siku inaharibia wao. Sio nzuri eh? Ndio anasema mtume wetu anasema ukitaka kufanya jambo lifanye kwa uzuri. Lifanye kwa uzuri. Maana yake usiangalie, yani sehemu ambayo inastahili kutumika sheria, tumike sheria.
Busara tumike busara.
Busara hamna busara kaka. Yaani katika jambo la kisheria hakuna busara. Sheria ya Kiislamu inasema mwizi akatwe mkono. Si ndio? Okay. Nimeiba kijiko. Nitumie busara. Ah, jamani msimkate mkono huu, busara tu, kijiko tu. Hakuna. Huyu ni mwizi. Yaani huyu ni mwizi. Lima mkono, lima mkono. Hii singia sirudie tena. Maana yani maana yake unapoambiwa mwizi akatwe mkono, maana usiibe. Ndio maana yake hiyo. Haijasema ni nini.
Ameiba nini?
Haijasema kama mkono akatwe akiiba nini. Ah, imesema mwizi akatwe. Ndio hizi sheria za mpira ziwekwa. Zisimamiwe. Yaani hakuna busara kwenye sheria wala kanuni ambazo mmezikubaliana nazo. Hakuna busara. Zisimamiwe. Kama mtu amekosea, kanuni inasema kwamba labda anayekosea afanywe hivi, afanywe kweli. Labda anayekosea anyang'anywe pointi, anyang'anywe pointi kweli. Mbona Simba sio kunyang'anywa pointi, nakumbuka? Ilikuwa mwaka ule ambao Yanga anakuwa bingwa.
Alikuwa mechi alicheza dhidi ya Kagera Sugar.
Simba ilicheza na Kagera Sugar kule.
Kaitaba.
Akamchezesha mchezaji ambaye ana kadi tatu za njano, ambaye alikuwa nifikiri yule
Kadi mbili, tatu. Ni beki wa Mohamed Faki.
Mohamed Faki, si ndio?
Mohamed Faki.
Kadi ngapi?
Tatu.
Tatu za njano. Lakini Simba huyu huko wakataka kupewa nini, wakabaki na pointi zao walipewa. Wale Kagera Sugar walipeleka kesi wapi?
Kwenye kamati.
Kamati ya kulalamikia hiyo jambo. Nafikiri sio walisaidiwa na Yanga ile. Ikawa ni bato kubwa, lakini ni kweli, wakasema ni kweli, akali kule ni tatu za njano. Sheria ni kanuni ikafuatwa, Simba kapoka pointi 3.
Yanga bio.
Yanga akachukua nini? Akachukua ubingwa. Tumefahamu vizuri. Sasa tufuate hii misingi kwa sababu hii njia ya kuwakomesha hawa wakubwa Simba na Yanga. Ukitaka uwafuate kwa ukubwa wao, pasipo kufuata kanuni, watakuzidi. Umeona katika lile ifuatwa kanuni na Simba akapewa pointi hizo na hakupiga kelele. Kwa sababu imefuatwa nini? Lakini unataka kutumia busara, hauwezi kufaulu. Busara ni ipi? Inapoandikwa barua na timu kwamba tunagomea mchezo, halafu ule mchezo unauahirisha kwa lengo nini? La tumeona tu tufanye busara kuahirisha mchezo kwa sababu Simba singekuja, ibidi tumpole pointi 3, pointi 15, sijui 3 apewe Yanga na tumshushe daraja. Tumia hiyo kanuni. Kwani Italy ilitaka kujenga mpira wa nchi yao walifanyaje? Italy ikataka kujenga mpira wa nchi yao. Umeona Juventus Turin wanakuwa bingwa mara 6 huko kwetu. Lakini Ulaya ukienda huko Dynamo Kiev nakupiga. Moscow nakupiga, sijui timu gani nakupiga. Mbona Ulaya usumbui? Unatusumbua sisi huku. Kufuatilia. Umekuta rushwa. Juventus akashushwa daraja, akashushwa daraja Juventus. Akashushwa daraja Juventus. Kaenda chini kabisa huko. Juve. Parma akashushwa daraja. Ushaanza Lazio na AC Milan mpoko pointi 15 15 wote. Lengo nini? Wanajenga mpira upe wana hiyo. Na kweli Italy toka baada ya pale Juve ndo alirudi akachukua miaka 9 mfululizo. Baada ya hapo baki hivi hivi wanabadilishana tu. Leo Inter, kesho Napoli. Kesho Milani, ushafahamu nzuri. Mara Juventus, yani wanabishana tu ubingwa. Ushafahamu nzuri? Kwa sababu wameamua kujenga mfumo wa mpira wao. Wameujengaje? Wamefuata sheria na kanuni zinasemaje. Timu yote ambayo inafanya rushwa ifanyaje? Ishushwe nini? Ishushwe daraja. Kwa kuna wakati waadhibu kwa kanuni tu. Bwana Simba leo mmeandika hii nani, tumepokea malalamiko yenu, lakini malalamiko hayahusiani na nyinyi kugomea mchezo kutokana na kanuni namba ngapi namba ngapi namba ngapi. Inasema mtu yote akizuiliwa uwanjani, ipo kanuni na sheria. Mtu yote akizuiliwa uwanjani, faini inatakiwa hiyo klabu ipigwe faini ya 500,000, si ndio? Lakini haihusiani na mchezo kufanyaje, kuahirishwa. Kwa msipokuja uwanjani, mchezo bado upo kwa kanuni namba fulani namba fulani namba fulani. Na msipokuja kanuni namba fulani namba fulani nasema hivi kwamba Yanga akifika hapa atapewa pointi 3 na wewe utapokuwa utanyang'anywa alama 15. Kwa hiyo ataangalia 15 hizo. Sema mzuri au utashushwa na nini daraja. Kwa hiyo brother, usipokuja sisi tunafuata sheria hii na kanuni hii. Uone kama watu waje pale. Lakini nataka tutumie busara. Sasa kutumia busara ndio utaiona Simba kubwa au Yanga kubwa. Kama tutumie busara, jamani. Hapa kibusara hapa. Ukisema hii mechi iache hii. Je, mtaweza kumshusha Simba daraja au Yanga daraja? Busara sasa hiyo. Lakini kikanuni haiangalii hivyo.
Kanuni timu zote ziko sawa.
Kanuni imemnyang'anya pointi 6 Al Ahly, kanuni ya Misri huko. Na kuja uwanjani kanyang'anywa pointi, kapewa 3 Zamalek, kanyang'anywa 3 yeye mwenyewe huko. Kikanuni ujue. Lakini wangeangalia busara, Al Ahly timu kubwa sana. Kweli jamani, mnanyang'anya pointi, haiwezekani jamani. Hii mechi yake mguu kati. Ushauri nzuri. Kwa hiyo president anatakiwa umo tu. Usimbe na watu na wakati. Kuna muda kama nyimbo nzuri, kwa nini uumize koo? Wache tu mic tuimbeni nyinyi. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hiyo yeye president kila sehemu yuko vizuri. Yuko perfect. Ni hapa tu tena kwenye hivi vilabu viwili tu ndio vinavyomtia wazimu hivi. Vimfanya mpaka aonekane mbaya hivi vilabu viwili tu. Maana yake nini? Wasitiki kwenye kanuni na sheria. Wasiweke busara tena. Nao pia nafikiri tutakuwa tumejifunza kupitia hili kwamba hawa watu sio ungwana. Hawa watu wakikubarikia na kubadilikia 150. Tena anaweza karibu mpaka gari wako. Hapo leo hebu angalia. Leo hii kuna mtu pale karibu gari mfano kama Almasi. Almas Kasongo CEO kaondolewa pale. Mzee Mguta na mtu mzima kama vile kaandika barua kujiuzuru.
Mguta.
Make wamekubali kupoteza kazi yao kwa sababu ya kwa kumbatia shamba mzuri.
Kila kitu. Sema na Yanga.
Je, wangefuata misingi ya sheria na kanuni inavyotaka, haya angetokea? Kwa watakiwa kwa muhula ambao wanayokuja huko, kama president atakuwa Karia ama mwingine au viongozi watakao wengine wa bodi ya ligi wafuate sheria na kanuni tu. Zinasemaje? Au inasema kanuni na miongozo yake, si ndio? Inasemaje? Maana sheria ni 17 zile za FIFA zile, afu na kanuni.
Mpira.
Kwa sisi tuna kanuni, si ndio?
Ndio.
Kanuni na miongozo yake inasemaje? Wakipita humo tu brother. Mbona anapita sehemu zingine humo? Mbona mara nyingi kuna kamati ya masaa 72 ile. Waga wanapitaga humo kwenye kanuni na mwongozo wake. Utasikia tu kanuni namba fulani, Yanga mlipita mlango wa nyuma, faini milioni 5.
LCC kufungiwa
Mbona humo wanapita? Kwa nini kuna mengine washinda kupita? Yaani kwa nini mtu kuahirisha mechi hizi washinda kupita? Yaani kwa nini? Unaogopa nini? Sababu kuna adhabu kubwa. Basi futeni hizi kanuni. Wasizipange hizi. Kwamba labda mtu asipokuja uwanjani labda atashuka daraja. Kama ni nzito hii, waiondoe kushuka daraja. Waiweke tu bwana, mtu asipokuja uwanjani atapoka pointi 6 labda. Waiweke hivyo. Si ndio manake? Ili
isimuumize mwanamtaka.
simuumize anayemtaka wao. Lakini kama wanaweka kanuni nzito, ziwekwe tu hizo. Ndipo hapo Mtume alipoambia maswahaba zake, alipoambia watu waliposema hata akiba Fatuma, amba akasema hata akiba kama sio nani, hata akiba mwanangu Fatuma akatwe mkono. Sio nani? Sababu hizi ni sheria za kimungu zishaekwa. Mimi mtume tu, mjumbe wake. Eti kwa jamani Fatuma, hata Fatuma alimwe mkono. Kwa sababu naye si binadamu, yupo kwenye sheria. Sasa sisi wanaweza kwa timu zingine 14 wanaziweza.
Mbili.
Mbili ndio haziwezi. Sasa hiyo itakuwa itaangusha, itaharibia. Itaharibia. Rais Karia atakuwa kama ule imamu ambaye kaswalisha watu rakaa 4. Yaani na ile wamekaa hatayatu kapiga sarakasi kabla ya salamu. Kwa swala imeanza tena ipo kwa batu tena bibi tena ndio inakuwa hivyo sasa maana yake. Kwamba ni anafanya vitu vizuri kabisa. Lakini ikifika hizi sehemu mbili za Simba na Yanga hizi zitakuja kumwangusha kama watashindwa kufuata kanuni na mwongozo wake. Lakini ni bongo ya president amefanikiwa. Amefanikiwa sana, yani ukipinga hiyo utakuwa na roho mbaya, amefanikiwa sana. Ila tu hawa watu wawili hawana urafiki, hawana udugu wa watu. Wakiamua kukaribia na kuharibia. Simuona mfano kama hivyo, wanakuharibia kweli yani, kwa sababu wanasikilizwa. Kwa sababu hawa watu ndio yani katika moja ya yani serikali ndio watu yani ndio humo humo nao wapo. Kwa sababu humo Simba ina watu wapo serikalini, Yanga ina watu wapo serikalini. Na ni timu ambazo zimewekwa ni timu za kinchi, yani timu za nchi ambazo serikali pia wanazitazama hizo timu. Hawezi yani hawazinaniliu.
Awachukulie poa.
Mnafanya kama mnachiwa hivi, mnafanya kama uko unajua kama niko peke yangu kama ufunguo wa kamera. Wanaona ukipotea tu wanakuwahi kwa sababu zina nguvu sana, zina ushawishi mkubwa. Kwa hawezi kuziacha hivi hivi. Sasa watakiwa wafuate sheria yake. Tena waseme kabisa, watangaze, jamani kabla ligi haijaanza mwaka huu jamani. Tena mimi nitamani yani kama mtu uwa bodi wa ligi, uwa bodi wa ligi zikitungwa zile kanuni zile na mwongozo wake kabla ligi watangaze waite press, jamani Msimu huu tunakwenda huu 2025 2026, jamani, kanuni na mwongozo wake ni hizi. Ukifanya ya kufanya tusilaumiane. Unasema kabisa ili mashabiki nao wajue.
Kwa timu zao
Kwa sababu likitokea la kutokea unakosa ajira wewe brother. Wenzio bado wanasonga mbele kama kawaida.
wanagonga cheers.
Wewe hapo unapoteza. Kama sasa hivi mfano ukiangalia. Haya, kati ya bodi ya ligi viongozi wake na viongozi wa Simba, yupi kaathirika?
Bodi ya ligi. Bodi ya ligi.
Wangeamua kusimamia kanuni na mwongozo wake, yangetokea haya? Mfano unasema umpigie simu na kiongozi wa serikalini, ukitangaza bana, mimi kwanza leo nimejiuzuru kuwa CEO wa bodi ya ligi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nafanya kazi yangu ya mpira na mpira una kanuni zake na mwongozo wake, lakini leo hii napigiwa simu na kiongozi ananiambia niahirishe mchezo namba fulani, mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Mimi sijakaa hapa kwa ajili ya nini. Kwa hiyo mimi kwanza leo siwezi kazi sababu nafanya kazi chini ya uwezo wangu. Uko vizuri? Watu sio na shujaa. Hakuna kubali, baada ya mwisho siku haya imetokea yamba yamba, huyu kiongozi kaka pembeni. Hajakusaidia chochote, kusaidia kaka pembeni. Kidagaa kimekupata yeye kidagaa. Sababu gani? Hatutaki kufuata kanuni na mwongozo wake. Kisa nini? Tunaweka usimba na uyanga ndani yetu. Maana tunaingia na mioyo kabisa imeshiba. Mimi Simba, mwingine anaingia na mimi Yanga. Kumbe kuna sehemu ukiingia unatakiwa uache usimba wako na uyanga wako. Yaani kama mfano ukiingia kwenye ndoa, umalaya uache tena pembeni. Pale unakuwa mke wa mtu au unakuwa mume wa mtu. Ushafahamu vizuri. Hauwezi ukiingia nao ni aibu tena na utu. Umdhalilishe mwenzio. Tabula anzaki sana. Ushafahamu vizuri? Sio kuthibitisha, yani lazima aoneshe kwamba bana mechi ijayo Vice Yanga. Ushafahamu vizuri? Lakini ingekuwa wao ndio wenyeji, lazima ungana wao ndio wanaweka lile bango juu. Lakini ya juzi sababu ilikuwa Yanga waligomea kufanya promotion. Ndio maana hata bodi nao walibidi waivae wao bodi. Lakini sio kuivaa peke yao, waombe na support kutoka kwa Simba. Lakini sasa hivi kwamba bodi wanaitambua mchezo namba
84.
184, pia na wanatambua kwamba nani mwenyeji ni Yanga. Ndio maana akaandika uwanja ni wapi? Benjamin Mkapa, na lazima ivae promotion, ai promote. Kwa hiyo Simba hata sipoposti wala sikustushi. Tarehe 25 mechi ipo, watakuja tu kwa sababu sio amri ya TFF wala bodi ya ligi. Nashukuru hali mzuri.
Ricardo, vipi kuhusiana na Feisal? Lili limeisha?
Jamani, ndio mimi sote naambia watu, sasa hizi siasa zimeisha hizi siasa. Feisal ana mkataba na Azam FC. Maana yake ungesikia mazungumzo kati ya klabu na klabu hapo ungesema kweli. Hakuna mazungumzo ya mchezaji na klabu ikiwa bado ana mkataba na klabu nyingine. Sasa watu wengi jua wamekuwa wanalishwa na matango pori na viongozi. Na sana vijana wapya wanakuja katika tasnia hizi za kutangaza hizi. Wamekuwa na miemko sana. Kwa nini miemko? Wamekuwa hawajui siasa za mpira wa Tanzania. Sasa sisi ambao wa kitambo tunajua. Yaani wa Tanzania sisi tuna uwezo wa kutunga story ili ije kuharibu story nyingine. Kisha mzuri. Mchezaji kasaini miaka 3. Umebaki mwaka mmoja. Hakuna sheria yoyote duniani inaruhusu mchezaji mwenye mwaka mmoja azungumze na klabu nyingine. Ila ipo option labda ikuruhusu klabu yako baada ya kusikiliza sasa ofa kutoka klabu nyingine, wakuruhusu uongee nao sasa klabu ili kwa ajili ya kunegotiate mambo yako mwenyewe binafsi. Ushafahamu mzuri? La sivyo hakuna chochote hicho. Ushafahamu mzuri? Mfano kama Wizi wa Liverpool yule. Baada ya kuandika barua akataka kuondoka, wakamkubalia Bayer Leverkusen. Yeye ndio akaongea, baada ya kukubaliwa akamwambia atafute timu. Yeye baada ya kuongea na Liverpool wakaelewana, akaambia Liverpool nendeni Leverkusen, wakapeleka ofa yao, wamezungumza, shughuli maisha. Lakini la sivyo hakuna hiyo sheria, utafungiwa tena. Lazima ufungiwe hiyo sheria. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoendelea kwa Feisal brother. Hakuna chochote kwa sababu bado ni mchezaji wa Azam. Labda sasa kuanzia msimu huu, msimu unaokuja huu kwa Januari sasa ndio ukisikia tetesi yote ya Feisal labda kwenda Yanga au Simba, yaweza kaenda mashiko. Kwa sababu gani? Anabakisha miezi 6 mkataba wake kama hatosaini Azam. Kwa hapo anakuwa na haki ya kuongea na klabu yoyote. Lakini sasa hivi labda usikie mazungumzo ya Azam FC na klabu nyingine, sio mchezaji na klabu, hakuna kitu kama hicho, sababu bado ana mkataba na Azam FC wa mwaka huo mmoja, full stop. Kwa hiyo msichanganyikie watu jamani, acheni hizi propaganda, hizi ni propaganda tu. Labda Azam mwenyewe amua kumuuza au mtoe kwa mkopo, Azam mwenyewe.
Lakini hakuna mazungumzo ya klabu na mchezaji, si sheria. Na wakisikia Azam na wakijua kufuata sheria kweli, zitafungiwa vilabu vyenu. Nimemaliza hali mzuri.
Ricardo, vipi kwenye kikao walizungumzia kuhusiana na CRDB Confederation Cup finali? Manake Yanga wamesema pia hawachezi mpaka watapolipwa hela zao za ubingwa miaka mitatu.
Wewe ushinda kuelewa. Unajua yale yalikuwa ni, unajua kwa vipi yale? Yaani yale mfano hivi, nakupa tu mfano. Umegombana, mimi nakutoa mifano tu mizuri tu ya kimahaba. Umegombana na mke wako, labda shida umechelewa kurudi saa 8. Basi ule ugomvi utaleta mambo mengi. Sio nzuri eh? Mambo mengi yataleta, jua. Toe hela kula, vitu vingi vitaleta. Lakini mkishaombana tu msamaha, yote yale yanaisha. Lengo ni nini? Kumbe lengo ni wewe tu kuchelewa kurudi nyumbani. Ndio lengo lilikuwa ni hilo. Lengo la mambo yote haya ni mechi tarehe 15 tu, ambayo Yanga kuitaka kucheza. Ndio lengo. Ndio akaleta yote hayo. Kwa hiyo kwa nini yote akaleta? Baada ya huyu kulalamikia ile jambo na hakupata haki ya kusikilizwa, ndio akaleta mengine unayaona. Sababu nao itakutumia nguvu. Mfano ilikuwaje? Waliitwa, waliambiwa wakae wenyewe kwa wenyewe kabla ya kwenda kwa juu. Kaeni wenyewe kwa wenyewe myamalize. Wakaitwa na Yanga na wakakaa na bodi ya ligi, nakumbuka vizuri. Kuna mambo wakakubaliana mle ndani wazungumze vizuri tu. Sasa CEO alivyotoka pale akachagua engo ya kuzungumza. Kuna mengine ya kufanyaje ya kuyazungumza.
Sio alizungumza matakwa ya Yanga.
Yaani akachagua engo ya kuzungumza. Yaani engo kama ya kuwa favor wao. Sio masikilizano kama waliofanya ya, yani sio, yani sio kikao chote.
Kikao.
Kwenye kikao kuna engo amechagua ya kuzungumza yeye.
Kwa ikao salama.
Moja hapo kama kuonesha Yanga amekubali kucheza mechi tarehe 15. Hicho ndio ambacho kichwa Yanga hicho. Mbona hayakuwa matakwa haya? Mbona unaongea matakwa haya mengine umeacha? Ndio Yanga nao wakaita press nao wakashambulia sasa kama mbwai na iwe mbwai, ndio wakaita sasa mpaka na mengine ambayo CRDB huko. Mpaka na kutaka kugomea na mchezo wa nini wa finali. Ushafahamu mzuri eh? Lakini lengo lilikuwa tarehe 15 tu. Lakini baada sasa ya kusikilizwa sasa, kukaa kusikilizwa tarehe 15 mchezo kuwekwa mguu kati, na kuna baadhi ya watu wale wataka wao wameondolewa. Why not? Watacheza mechi zote. Sana mechi Jumatano sijui na Prison watacheza, na nani nyingine watacheza, na finali watacheza, na Simba pia watacheza.
Wanacheza na Prison. Jiji.
Makijua baada ya Simba kwa finali Zanzibar, si maana yake?
Ndio, tarehe 28.
Jumatano inakuwa ni tarehe 25, si ndio? Alhamisi 26, 27, Ijumaa 28 wana Singida finali.
Jumamosi. Ricardo, la mwisho kwa Aishi Manula. Neno lako kwa Aishi Manula.
Lipi sasa? Yaani ni
Safari yake ndani ya Simba zimekuwa imefika safari yake ndani ya Simba imefika ukingoni.
kwa jambo lipi sasa?
Kumekuwa na maoni tofauti, wengine kama wanawataki Simba kumfanyia fair Manula, kuna wengine wako upande wa Simba kwamba sawa sawa Manula mlichomfanyia. Neno lako ilipi kwa Aishi Salum Manula?
Hapa watakiwa wajifunze tu wachezaji, watakiwa wajifunze tu wachezaji kwamba hivi vilabu havina urafiki. Kwa hiyo wakati wao wanakuwa hapo kwenye piki na wao wasio na urafiki nao. Ukija upande wa maslahi, bora urudi nyumbani kwa kauli ya tumeshindwana mezani. Sio nzuri kuliko kurudi, yani kuliko kubaki afu ukikandamizwa kwenye haki yako. Umeona hao Simba wameona kwamba wameangalia haki yao kwamba wamekosa imani na Manula, si ndio? Tena mechi ya tarehe ngapi ilifungwa 5 ile, ndio imani naye wamekosa naye pale. Maneno mengi yametokea mpaka leo kimemkuta hichi. Maana yake na wao wanatakiwa wacheze kama wachezaji wakati wako kwenye piki pale, wasiwe na urafiki wala na imani na vilabu. Wanatakiwa waangalie master yao kinaga ubaga, kwa sababu likipinduka jahazi hawa wanaga huruma nao. Sio mfahamu vizuri? Hata mashabiki nao wanafiki waona hivi. Kuna muda hata kusikia mteja anadai haki yake wakamtukana, wewe nini wewe si nini nini. Afu hapo wakiambia bwana mtaji ukafungisha, wanaungana viongozi wao kumwataki nani? Kwa hiyo watakiwa fahamu kabisa, mnakwenda kwenye hivi vilabu chochote kile, ukiwa kama mchezaji una mapenzi na hicho kilabu, unakwenda kufanya nao kazi, kazi ambayo mawili, wakiipenda wakusifie, wasipoipenda wakuponde. Sasa wakati wanaipenda ndio muda na wewe sasa pale kunufaika zaidi, ili wakija kukuponda tayari ushanufaika na wewe.
Ndio kubwa la kushauriana, la kumshauri na kumwambia tu kwamba waache mapenzi na urafiki na viongozi wa hivi vilabu ama na hivi vilabu, wafanye kazi, kwa sababu wao wakifika muda wote wa kuamua kusema nyuma zigeuka, hawaangalii mbele, wanakurudisha nyuma. Nafikiri umeona msimu huu Manula, ndoto zake nyingi sio kama zimekufa, ni zimefifia. Kama kuna kufa maana ukiwa ndio upo kabisa, zimefifia. Maana yake zimefifia vipi? National team na mfano ingekuwa kuna AFCON ipo hapa.
Chani.
Ingekuwa kuna AFCON ipo hapa, ingekuwa kuna mtihani kidogo kwake. Sababu hachezi, si ndio? Lakini goalkeeper mzuri tena uwezo mkubwa, lakini klabu imekuwa haina tena imani naye. Na hata hivyo hivyo kwa hachezi kwamba yaani imani naye. Kwa hiyo sidhani pia kama ni sahihi naye kwake kubaki tena Simba, sababu ushakuwa na imani naye tena. Sababu mwanadamu lazima ukosee. Kuna siku waweza kule kaja kule na Yanga hapa ikapiga Mbagala Manzese imo. Sio ya mfano kama ile mechi ya kwanza ile ya Simba na Yanga ile alifungwa goli Simba ile goli. Ile foul ndo Manula kaifuata kule Manula nje ya goli kaifuata akarudisha ndani afukamba. Sio ingekuwa ndo yale yale tena. Sio maana yake uzuri kaifuata nani? Kaifuata nani leo Kamara. Au juzi na Singida ile ndo Manula ni tachi kaiweka pale mtu kaipress imo. Singekuwa ndo yale yale brother. Sio maana yake? Kwa maana yake sehemu yote ambayo ushakosa matumaini, ushakosa imani na wewe, si salama tena kwako. Si salama tena kwako. Na mara nyingi wanga hata unavyoona kijua hata Ulaya, hata Ulaya. Ukiona tu kuna mkwaruzano kati ya klabu na mchezaji, mchezaji huyo hawezi kudumu hapo, lazima aondoke. Kwa sababu haiwi sehemu salama tena. Ndio maana wazungu wanapokuambia bana hatukuhitaji, maana anamaanisha kweli. Usigande hapo. Maana utakuwa sio sababu, reserve utakuwa unakula kama unafahamu kwa sababu watu hawana mpango naye tena. Wazungu wako live kabisa. Kuna fikiria, angalia tu mustakabali mwingine na pia ajue thamani yao. Wanapokuwa na thamani bora, waitumie thamani, waache urafiki na viongozi. Viongozi hawana urafiki na wao. Pindi inapotokea maslahi ya timu, wanaangalia timu inafanikiwa, hawaangalii mchezaji tunamlea vipi. Yes, ndio hivyo tu.
Neno lako kwenye uchaguzi wa TFF la mwisho.
Hadi tunatoa damu sasa. Hadi tunatoa damu.
Uchaguzi.
Uchaguzi mimi sina neno lolote. Mimi ninachotaka tu, mimi sioni ubaya kwa rais wetu, Rais Karia. Sioni ubaya. Yaani sioni ubaya kabisa. Sizungumzi haya, mimi sababu sina maslahi naye yote. Kusema labda na tiketi na ukota, hapana. Nazungumza haya, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yaani ni president ambaye ana mafanikio makubwa sana katika nchi yetu hii, kuanzia ngazi ya vilabu mpaka timu ya taifa, vijana, wanawake mpaka wanaume. Ukisema na hata utaratibu wa wadhamini kuja, tumeona mabilioni yameingia ya Azam TV, NBC, tumeona CRDB, makombe kubadilishwa, vitu vingi sana vimekuwa vya kisasa. Hata rank ya ligi yetu imefika kuwa kubwa, timu zinafika marobo finali, mpaka finali tunacheza kupitia ndani ya miaka 8 ya uongozi wake Karia. Isipokuwa tu ni mshauri tu kama mzazi, kaka, mjomba, kwamba uadilifu tu ndio mkubwa. Huenda yeye akawa mwadilifu lakini anauamini wakawa wanamwangusha. Unapokuwa unapopewa dhamana ya kuongoza kitu, sio kwa ajili ya watu binafsi, kwa ajili ya watu wote. Na kwenye haki simamia haki. Mimi nafikiri TFF kinachoangusha nicho tu kwenye haki pale, mara nyingi waga hawapendi kusimamia haki. Sio kama hawapendi.